Karibu kama tayari umeweza kusubscribe channel yetu na uko tayari kuweza kuzipokea taarifa zetu zote mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa hakika na udhibitisho wa hali ya juu kupitia sehemu moja tu, nazungumzia Dream Online TV, ambako naamini uko tayari kuweza kupokea informations zote kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kusogezea taarifa hizi, mimi naitwa Kevin Novati. I know you miss me and I miss you too. Karibu tena wakati mwingine, ikiwa ni wakati ambao hatujakutana. It's a lot a while tumekuwa tukisubiriana and it is enough now. Nimerejea tena kuweza kufahamisha kile ambacho ulikuwa unatamani kukifahamu na kukijua kupitia taarifa zetu hapa hapa Dream Online TV. Be ready. Kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems juzi kwa mara ya kwanza alianza kazi ya kukinoa kikosi chake na kuonekana akikazia zaidi mazoezi ya fiziki ambako ili kuhakikisha wachezaji wake wanakuwa fit kuelekea kunako michezo mbalimbali. Kumbuka kuna mchezo wa Simba Sports Club ulikuwa umepangwa kuchezwa Septemba 19 na sasa umerejeshwa nyuma na kuchezwa Septemba 13. Sababu zingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikisemwa kuhusiana na hilo bado hazijathibitishwa, lakini Aussems alikuwa mapumzikoni kwa muda na kuwa na sehemu ya benchi la ufundi lilosimamia mazoezi ya kikosi hicho juzi Alhamis kwenye uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam, lakini jana ameanza kazi rasmi. Simba kwa sasa wanajiandaa na mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao ulikuwa unapigwa Septemba 17 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini sasa umerejeshwa hadi tarehe 13 Septemba, ambako baadhi ya mastaa ambao walikuwepo mazoezini ni Aishi Manula, Ibrahim Jimmy Gomba, Pascal CG Wawa, Mzamiru Yassin Selembe, Eldin Sharaf Shiboub kutoka Sudan, Wabrazil Gerson Fraga, Tairone Santos na Wilker Henrique. Baada ya kufika mazoezini saa 4 asubuhi moja kwa moja, wachezaji wote walianza programu ya mazoezi ya viungo mbalimbali ambako yalikuwa yakiongozwa na kocha wa viungo Adel Zrane ambaye alionekana kukomalia kweli kweli kwa wachezaji kuhakikisha wanakuwa fit kwenye mazoezi hayo. Walipomaliza programu hiyo, wakahamishiwa kwenye mazoezi ya uwanjani kwa kucheza mpira, ambako hapo sasa wakaungana na Aussems ambaye aliwagawanya wachezaji wake katika makundi mawili ya kucheza mchezo wa kukabana. Lakini baada ya kuona sasa wameanza kukaa sawa kimwili, Aussems aliwagawa wachezaji wake katika vikosi viwili na kuanza kucheza mechi ya muda mfupi, na kuwa mastaa wake wengi hawapo kikosini humo kutokana na kuwa na majukumu mengine ya kitaifa. Mara baada ya mazoezi hayo kumalizika, Aussems alizungumza na vyombo vya habari ambako amesema kwamba kutokana na wachezaji wake wengi kuwa kwenye majukumu ya mataifa. Aliongeza kuwa hadi sasa kufikia Jumatano ijayo wachezaji wote watakuwa wamerejea, hiyo itakuwa rahisi kwao kuweza kufanya programu ya pamoja bila tatizo. Tumeanza mazoezi lakini nakosa wachezaji 11 katika majukumu mengine. Nimepanga katika mazoezi yangu Jumatano itacheza mechi, ila sijui mpaka sasa tutacheza na timu gani, lakini lengo kubwa ni kuweka sawa wachezaji wangu wote katika muunganiko mmoja. Na leo tumefanya mazoezi ya viungo na hii yote nataka wawe imara, japokuwa tumecheza mpira, lakini nina imani kuwa wakirudi wote programu zitakuwa zinaenda vizuri. Pia tunatarajia John Raphael Bocco ambaye ni majeruhi atajiunga na sisi kuanzia wiki ijayo, ambako ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea. Nazungumzia wiki hii ambako John Raphael Bocco amekuwa nje kwa muda mrefu, lakini kocha Patrick Aussems ana matumaini makubwa kwamba huenda akaungana kwenye mazoezi wiki hii na John Raphael Bocco akaanza kushuhudiwa kunako michezo mbalimbali baada ya kuweza kupata majeraha akiwa na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars katika maandalizi ya mchezo ya CHAN. Lakini kubwa zaidi jingine ambalo linaendelea kutia moyo ni pamoja na kurejea kwa Ibrahim Jimmy Gombo kunako mazoezi, na sasa ameanza kuonekana na huenda tukamuona kwenye mchezo wa kwanza mwingine ambao utachezwa kama wa pili sasa kwa upande wa Simba dhidi ya Kagera Sukari au Mtibwa Sugar, ambako mchezo huu utachezwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo unatarajiwa pia kuchezwa Agosti 13, Septemba 13 ukiwa umeahirishwa kutoka Septemba 17 kwa sababu ambazo TFF wenyewe bado hawajaziweka bayana kuhusiana na kurejesha nyuma ratiba. Lakini pia kubwa zaidi kwenye hili, Simba wenyewe tayari ikiwa wameshaanza mazoezi yao binafsi katika kuhakikisha kwamba timu zinakuwa pamoja kuelekea kunako michuano mbalimbali ya kimataifa na kitaifa hapa nyumbani kwetu Tanzania, Vodacom Premier League, ligi yetu ya Tanzania bora kabisa. Lakini pia kumbuka nyingine kubwa Wakati baadhi ya wachezaji walio katika timu zao za taifa ikiwemo timu ya taifa ya kwetu ya Tanzania Taifa Stars, ambako walikuwa wakijiandaa na wakicheza michezo ya kujiandaa kuelekea kule Qatar kunako kombe la dunia mwaka 2022, na mchezo wao unamalizika dakika 120, Taifa Stars 1 Burundi 1. Ni kwenye hatua ya matuta. Taifa Stars wanafunga penati zote tatu, lakini wenzetu majirani zetu ndani ya Afrika Mashariki, nazungumzia Burundi, hawajafunga hata penati moja. Penati ya kwanza ikiokolewa na Juma Kaseja, Juma K Juma, lakini pia ikipigwa iko upande wetu wa Tanzania ikipigwa na Erasto Edward Nyoni, mchezaji wa Simba Sports Club, lakini pia ya pili ikipigwa na Himid Mao Mkami, mchezaji wa zamani wa Azam, lakini pia ya tatu ikimaliziwa msumari wa mwisho na Gadiel Michael, mchezaji wa zamani wa Young Africans, lakini pia mchezaji wa sasa wa Simba Sports Club na beki upande wa Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Nova, tukutana wakati mwingine tena panapo majaliwa. Taarifa nyingine ambayo inaendelea kujiri na kuchukua nafasi Tanzania nitakusogezea sasa. Nikwambie we back once again kupitia hapa hapa Dream Online TV. Karibu uweze kusubscribe kama bado, kama tayari nikwambie endelea kuwa salama na uko sehemu salama kama mwanafamilia wa Dream Online TV kwa usahihi na uhalisia wa hali ya juu.